Aruhata ni Abdulaziz Kipanduka, presenter na ripota wa Young Africans TV, hapa akiwa katika exclusive interview na semaji la CAF, msemaji ama afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe, akitanabaisha na kuweka wazi juu ya of course mipango na maandalizi ya wachezaji wa Young Africans kuelekea katika mchezo hadhimu, mchezo mgumu, mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe utakaopigwa katika dimba la Ben wa Mkapa mzee, ama tunaweza kupaita Lupaso ama National Stadium kwa maana ya uwanja wa Taifa, majira ya saa 10 kamili tarehe 4 ya Jumamosi kwa saa za Afrika Mashariki. Basi dunia itashuhudia moja kati ya mechi bora, dunia itashuhudia moja kati ya mechi nzuri ambayo inakutanisha miamba ya soka barani Afrika, Young Africans dhidi ya Historical Club ama Historical Football Club TP Mazembe, mabingwa mara tano wa kombe amini kwa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni mabingwa ambao wametengeneza of course strategy, wametengeneza image, wametengeneza of course na tunaweza tukasema ni of course strategic nzuri sana, lakini this time around tunakwenda kushuhudia moja kati ya mechi ambayo inakwenda kuwakutanisha Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe, timu ambayo iko vizuri, fantastic team na wamekuwa wakifanya vizuri katika michuano kama hii, na ni mechi ambayo tunaweza tukasema ni do or die. Ni do or die, ni mechi ya maamuzi, ni mechi ikitokea Young Africans anapoteza mchezo ama asipopata matokeo maana ya point tatu muhimu dhidi ya TP Englebert Mazembe, but so far so good, itakuwa ni moja kati ya safari pengine ya mwisho kabisa kwa upande wa TP Englebert Mazembe, na hilo liko wazi, liko wazi kabisa, na so far kila kitu kinawezekana kikafanyika ndani ya dakika 90, tukaona mechi ambayo itakuwa ni impressive fantastic match na anything can happen. Lakini Ali Shaban Kamwe pia katika kuzungumza na waandishi habari kwa namna moja ama nyingine, pia ameeleza jinsi ambavyo Young Africans ina matakwa ama inataraji kuweza kupigana kwelikweli.